Lake la kwanza akiwa Young Africans.
Asante sana ndugu
Kitu gani ambacho unaweza kuwaeleza wana Yanga?
Kikubwa kwanza tunashukuru kwa support kubwa ambao wametupa. Huu ni mwanzo mzuri na unaonyesha direction nzuri katika msimu huu. Kwa hiyo kikubwa ni kuonyesha support vijana wao. Isitoshe leo tunasafiri na kucheza michezo ya kimataifa, kwa hiyo kikubwa support yao ni muhimu.
Mechi ya leo na Simba Sports kiufundi ilikuwaje? Maanake tumeona ilikuwa tight sana, tofauti ambavyo tulizoea. Kiufundi wewe unaonaje?
Ya, ilikuwa mechi ngumu kwa sababu kila timu ilikuwa imejiandaa vizuri, kwa hiyo tunachoshukuru tumeweza kupata matokeo, tumeweza kumaintain, tumeweza kuchukua ubingwa.
Mpinzani wenu unadhani mlimzidi wapi na kuweza kumfunga bao 1 kwa sifuri?
Kikubwa mimi nadhani kwenye kutumia nafasi, tulipata nafasi zilizo chache tumejitahidi kutumia, wao wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia na ndio maana tumeweza kupata ubingwa.
Mchezaji wa Simba ambaye amekufurahisha umeona huyu leo kidogo amefanya vizuri?
Mimi ninavyoona wote tumecheza vizuri kiujumla.
Hussein Shabalala Zimbwe Junior, kombe lake la kwanza akiwa Young Africans.
Viongozi, jitathminini. Mpira dakika 90 tumefungwa, tunakubali, ila siasa kwenye mpira hatutaki.
Kipi kilichokufanya
Na kila kitu chao. Tumepoteza nje ya uwanja, Nje ya uwanja.
Marefa.
Arajiga yuko moja, tulia. Arajiga, Kayoko, Yanga wote.
Alafu akicheza ndio
Ndio, rafu kichezo kwetu, rafu kichezo kwetu.
Siasa.
Rafu kichezo kwetu. Sio rafu, lakini kichezo kwao rafu. Yaani sisi tukigusa mpira kidogo, yaani wakikusana kidogo tu faulu kwao. Sisi tukigusa hakuna faulu. Sasa wewe Kayoko nani Kayoko mara refa. Mbona tuleta marefa wa nje wakati washasema marefa wa nje wapo?
Wa mpira wanaocheza Yanga kimataifa haendi popote kwa sababu wamebeba marefa kwao.
Na kama ndio hivi, basi wao wanacheza wao wenyewe ligi.
Watacheza na marefa hapa hapa, watashinda,
Wanacheza wenyewe ligi.
Kwa hiyo lile goli lina makando kando.
hawaendi popote.
Goli la makondokano, mtu offside na kakashiriki kwenye mpira. Mbona hajanyosha kipengele? Offside. Kwani mtu kashiriki kwenye mpira?
Ulimuona nani alikuwa offside?
Alikuwepo offside Ngome alipaka Pacome alafu karudi ndani wakati alishiriki kwenye mpira. Kwani sio offside? Alafu sisi Kapombe kacheza faulu, alafu refa anampa kadi. Hivyo kako sawa.
Shida sio timu yako, ni makando kando.
Ndaza, timu yangu haina shida. Timu yangu haina shida. Timu yangu haina shida. Sisi tunafunga nje ya uwanja kila siku na kila siku na watu wana hivi nje ya uwanja.
Zote mara sita.
Ndio ni nje ya uwanja, si kwamba wanatuweza, si Yanga hatuweza, hana mpira wa kutuweza.
Hamna kitu ya.
Hamna kitu, anatuonea tu
Mpira mzuri waende kimataifa.
Kwa sababu serikali yao, nchi yao, marefa wao, ndio maana wanatuonea kila siku.
Dakika 90 vipi tena kwa habari za marefa?
Kwani huoni marefa anachokifanya? Wewe mara ngapi Kayoko anatuua? Mara ngapi Kayoko anatuua? Hata atufunge mara 30, hata atufunge mara 100. Mechi iliyopita tulifungwa kihalali. Tulifungwa kihalali na wala hatukuwa tulikuwa tu tulitoka kwenye mpira.
Refa gani ambaye ameonyesha makando kando leo?
Kuanzia refa wa akiba mpaka lazimeni wa kushoto huku na
Kwanza mbele refa akiba kaficha mpira.
Na refa akiba mwenye karibu na huyo nani na Arajiga mwenye karibu. Arajiga sio kapewa hela. Sasa nyele inapita.
Lakini timu yenu ubingwa mmeiona, timu ya ubingwa mmeiona.
Umesemaje?
Timu ya ubingwa mmeiona? Sababu tunaenda kuanza ligi.
Timu yetu ni nzuri vibaya mno na timu yetu inaweza kachukua kombe lolote. Haya maswali nauliza, wewe hujaona timu au ulikuwa uangalie mpira kaka? Wewe ulikuwa hujaangalia mangaja. Wewe hujaona? Wewe unanioje hujaona?
Unataka kuniambia nje ya uwanja ni Arajiga?
Nje ya uwanja wanacheza nje ya uwanja kuliko wanavyocheza ndani ya uwanja. Wanacheza nje. Yanga wana timu gani bwana? Ndio maana si walikosa goli moja hapo waende kimataifa. Si walikosa goli moja hapa. Goli moja si walikosa hapo waende robo.
Lakini wote tumeona kwamba timu yako wamekosa magoli mawili ya wazi.
Kwani hawajakosa? Wao hawajakosa, wao hawajakosa, wao hawajakosa. Wao hawajakosa Mzize hajakosa nani? Nani hajakosa? Hawajakosa, wao hawajakosa, hawajakosa, hawajakosa. Wao hawajakosa nafasi.
Nafasi yao moja wamefunga.
Kwani hawajakosa nafasi kaka? Mbona uko angalia mpira?
Lakini wao wamefunga bao moja.
Wamefunga goli la offside. Goli wamebebwa. Goli la kubebwa mbeleko ile. Ile mbeleko.
Lile goli kalisia ni offside.
Offside kabisa. Wao kwa sababu unafikiri labda hatuangalii mpira wao kwa tumesinzia.
White Yanga huyo.
Kuna baadhi ya watu ambao wameangalia katika TV wanasema ile sio offside.
Huyo baada ya uandishi wa habari White Yanga.
Mimi nimeangalia clip hapa kaka, nimeangalia clip hapa, si offside. Ni offside kumbe nini? Pacome alikuwa offside na ameshiriki kwenye mpira.
Kwa hiyo marefa leo ndo wamewaua.
Marefa ametuua. Na kama ndio hivi, kama ndio hivi.
Amshiriki ligi.
Pole. Pole sana mamangu.
Kwani lazima tumhoji mtu? Kwani CCM umetumwa?
Vipi?
Ah, vipi ya mama yako?
Umedondosha simu mama, umedondosha simu mama. Umedondosha simu hapa. Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaondoka hapa uwanjani. Mashabiki wamegoma kuzungumza kabisa, kama ambavyo unashuhudia mama amegoma kabisa kuzungumza, lakini sisi bado tunafanya iana, tutafute mashabiki wanasema nini bwana.
Tumehojiana mchana inatosha.
Kidogo tu, kidogo.
Kidogo Kidogo hivyo hivyo.
Mara sita.
Hivyo hivyo kidogo.
Vipi, shida imekuwa nini?
Referee. Referee.
Kwa mara zote
Arajiga Kayoko ni wale wale tu.
Leo marefa shida ilikuwa nini leo?
Wewe si unaona? Hiyo ilikuwa offside lakini limeminya tu.
Wao wameminya. Yanga sio wabaya.
Wao wanatengeneza timu kwenda makundi. Sisi tunaangalia kila bingwa.
Wamekubali leo.
Wasukuma wanasema tukuisanga kwa utongi.
Bwana, kila la heri. Bwana, vipi bwana?
Safi.
Bwana, matokeo yameisha, mmepoteza goli moja. Umejisikiaje?
Ndio football, nimejisikia kawaida, nimepoteza, nimesikitika kwa sababu klabu yangu pendwa imepoteza. Lakini ndio football.
Lakini mnyama ni kama anateseka sana kwa wapinzani wake mara sita mfululizo.
Katika football inawezekana hilo. Mambo ya mpira hayo, lakini timu umeiona inacheza vizuri, wana flow. Hawa Yanga wametupiga ni kama vile wameokota dodo kwenye marobaini.
Mara sita wanaokota dodo.
Si umeona mechi au ukitizama unaonaje? Au hujui mpira wewe? Football umeiona mwenyewe inavyopigwa pale.
Mimi mpira najua na najua mshindi ni yule ambaye amepata matokeo.
Ndio nasema wameokota dodo kwenye marobaini, tukutane ligi kuu.
Mkutane ligi kuu. Mnawatangazia ubaya.
Tunachukua ubingwa. Kwa football hii. Oh.
Kwa timu hawana.
Wanayo ndio hivyo unga tia maji na mambo mengine hivyo ya nje ya uwanja, lakini kwenye football mwenyewe umeona wametumia nafasi yao, tumepoteza nafasi nyingi.
Bwana, kila la heri.
Yeah, asante.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaondoka hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Daza anatoa maelekezo hapa.
Relax. Unajua kuna muda lazima waelewe.
Maneno mengi.
Sisi mashabiki, hakuna shabiki analipa mshahara. Mimi sio Mangungu, mimi sio Mediadi, mimi sio Tiageni, mimi silipwi mshahara. Sisi tunatafuta fulani.